Bwana Yesu atusaidie Wanamoshono. Tunajua tumelisikiliza neno la Mungu na kazi ya neno la Mungu ni kutupa ujasiri. Bwana atusaidie. Hauwezi kuwa jasiri kama una neno la Mungu. Katika Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 20, Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nami nitaingia kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii sauti ya neno la Mungu inakutaka wewe utoke kwenye hiyo changamoto inayokutesa, utoke kwenye hofu, utoke kwenye mashaka, utoke kwenye kuogopa. Bwana Yesu atusaidie. Na hii sauti inakuhitaji mtu mmoja. Mungu hahitaji kikundi cha watu, anakuhitaji wewe uamue kama wewe. Hauwezi kuwa wewe kama hujaamua. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Biblia inasema mtu akiisikia sauti yangu, mtu akiisikia sauti yangu. Natamani kuongea na wewe kijana mwenzangu, utakapoisikia sauti ya Mungu na kuamua kuufungua moyo wako na kuamua kumkaribisha Yesu kuja kwenye maisha yako, tatizo ulilonalo, tamaa inayokusumbua lazima ikuachie, wivu unaokusumbua lazima ukuachie. Maana changamoto ya watu wengi, tunasema tunamjua Mungu lakini hatumjui Mungu. Kwa sababu gani? Ukikaa kwenye mtaa wako au kwenye kazi yako unayoifanya hampendani. Roho ya chuki imejaa kwenye kazi zetu, roho ya tamaa imejaa kwenye familia. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mimi najua naongea na vijana wenzangu wa Moshono. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza hiyo nuru. Hilo giza la magonjwa halikuiweza hiyo nuru. Hilo giza la chuki halikuiweza hiyo nuru. Hilo giza la uasherati halikuiweza hiyo nuru. Hilo giza la uzinzi halikuiweza hiyo nuru. Hilo giza la tamaa halikuiweza hiyo nuru. Hilo giza la chuki halikuiweza hiyo nuru. Hilo giza la uchoyo halikuiweza hiyo nuru. Na ndio maana tumekuja sisi sio wachoyo. Tunatamani vijana wenzetu wawe majasiri katika jina la Yesu, wawe mashujaa katika jina la Yesu. Usitishwe na mtu yeyote. Ukimvaa Yesu wewe ni jasiri, hautaogopa chochote, haijalishi una hali ngumu kiasi gani. Neno la Kristo linasema ya kwamba yeye alifanyika masikini ili sisi tufanyike matajiri.
Amen.
Hauwezi kuwa tajiri kama hujamfahamu sana Yesu.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema ya kwamba anayejiita yeye ni tajiri yu mnyonge, tena yu uchi na kipofu. Yesu akasema, njooni mnunue dawa ya kupaka macho yako uweze kuona sawasawa katika jina la Yesu. Ukiwa na Yesu Kristo utafundishwa namna ya kutembea, utafundishwa namna ya kuwaheshimu wenzako, utafundishwa namna ya kuwajali wenzako, utafundishwa namna ya kushinda chuki, ya kushinda tamaa, ya kushinda wivu, ya kushinda usuda, ya kushinda umbea. Hautamsengenya mwenzako akiwa ameshindwa, bali utasimama na kusema inawezekana.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninatangaza katika anga la Moshono, chochote kile kilichonishinda mchana wa leo, ninatangaza kukishinda jioni ya leo, ninatangaza kukishinda jioni ya leo katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninatangaza katika anga la Moshono, chochote kile kilichonishinda mchana wa leo, sema ninatangaza kukishinda jioni ya leo. Sema ninatangaza kukishinda jioni ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huwezi kushinda kama hujaamua wewe kama wewe. Kinachonishangaza ni watu wengi wanataka kumwangalia mtu fulani ameenda kwenye ibada kweli, mtu fulani anaomba kweli. Safari ni ya kwako, safari inakuhitaji wewe, safari ya kwenda unakokwenda inakuhitaji wewe, safari ya kuitunza familia yako inakuhitaji wewe, safari ya kuanzisha kampuni yako inakuhitaji wewe, safari ya namna yoyote kwenye maisha yako ya hapa duniani haimhitaji mtu wa Inakuhitaji wewe uamue, useme kufa na kupona, lazima nishinde, lazima nimiliki, maana yuko Yesu Kristo aliyesema yaliyoshindikana kwa wanadamu kwake yanawezekana.
Amen.
Nasema kwa Yesu Kristo yote yanawezekana.
Amen.
Na kutangazia jioni ya leo, uvae roho ya ujasiri na ya uweza.
Ndio Bwana.
Katika Efeso 6:10 anasema ya kwamba hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Akasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Kumbe kuna siku ya uovu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Vijana wenzangu, mnanisikia kweli? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nasema hivi, hata kama kuna jambo gumu kiasi gani limekushinda, njoo kwenye msalaba, maana Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alifanyika masikini ili sisi tufanyike matajiri. Kwa nini unateseka? Kwa nini unahangaika? Unahangaika kwa sababu hauna Yesu Kristo ndani yako. Yesu akasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujilia.
Amen.
Kuna watu wana fedha, kuna watu wana kila kitu, kuna watu wanapata kila kitu, lakini ndani yao hawana furaha. Kwa nini unakosa furaha? Kwa sababu umemkosa mwenye furaha katika